Ajenda iliyopo kwa hivi sasa ni kuhusiana na Young Africans kuweza kuchukua ile ngao ya jamii. Hiyo ndio ajenda ambayo kwa sasa ni kubwa, na hatuhamishi ajenda sana, tunaendelea kuweza kubakia pale pale, ila wakati ajenda hizo zikiendelea au ajenda hiyo ikiendelea, pia kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuweza kutolewa, na taarifa hii ni kuhusiana na kile ambacho kimeelezwa na mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga Alex Mgongolwa kuhusiana na taarifa mpya juu ya hukumu ya shauri la ile kesi ambayo aliweza kuipeleka kwenye mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo, anazungumzia CAS. Sasa hii ni ajenda mpya ambayo na yenyewe imekuja wakati ajenda ya Young Africans kuweza kuchukua ngao ya jamii ikiwa inaendelea kuweza kushika hatamu. Na ufunguzi wa ligi ndio hivyo, yani ligi tayari imeshakwisha kuweza kufunguliwa na huenda wanasema Yanga kwamba wanaweza kuwa na msimu mzuri sana kwa vile ambavyo wameanza kwenye ufunguzi, kwa sababu kuweza kutoa ngao ya jamii maana yake ni kwamba inaweza kuonyesha sasa milango au inaweza kuweza kuonyesha kwamba taswira kuelekea kwenye michezo sasa rasmi ya ligi kuu itakapokuwa imeanza kutimua vumbi rasmi. Sawa, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Bwana, mjini pametulia. Wanasema hivyo watu kama wamemwagiwa maji ya moto hivi. Eti kama maji ya baridi vile. Yani pametulia sana, hakuna story, yani hakuna mambo mengi, na hii ni kutokana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Sawa, hiyo ndio ajenda ambayo inazungumzwa kwa hivi sasa, ila tuwakumbushe tu kwamba pia ajenda kuhusiana na kesi ambayo uongozi wa klabu ya soka ya Yanga uliweza kuweza kuipeleka kuhusiana na aliwahi kuwa mchezaji wa klabu hiyo, namzungumzia Bernard Morrison. Sasa bwana, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweka wazi kuwa mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa michezo CAS imesogeza tena mbele hukumu yake dhidi ya aliyekuwa mchezaji wao Mghana Bernard Morrison kutoka Septemba 29 hadi Oktoba 21 mwaka huu. Kwa hiyo imesogezwa mbele kutoka kwenye ile tarehe ambayo ilikuwa imetajwa hapo mwanzo, na Yanga ilikata rufaa ya mchezaji huyo katika mahakama hiyo kubwa baada ya kushindwa kukubaliana na maamuzi pamoja na kamati ya maadili ya TFF ambayo ilimuidhinisha mchezaji huyo kuweza kujiunga na Simba, wakati Yanga wakiendelea kudai bado wana mkataba naye. Yani hapa ndo mambo yalianza kuweza kuvurugika, na hapa ndipo ambapo Yanga waliona kwamba hawawezi kuweza kuliacha hili, kwamba wakae kimya, waache tu wafunike kombe mambo yaende, wakaona kwamba haiwezekani. Na wengine wamekuwa wakihoji kwamba kwa nini Yanga wameendelea kuweza kufuatilia kuhusiana na Bernard Morrison, ni kwamba wanataka kuweza kuclear ile image, kwa sababu taarifa zilikuwa zinatoka ni kwamba mchezaji alikuwa bado na mkataba. Kwa hiyo wanachotaka kukifanya ni kuweza kuclear hali ya hewa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa na kuweka uhalisia wazi wa jambo husika. Ndio maana wameendelea kuweza kupambana ili kuweza kuona haki lini itapatikana. Sasa kwa mujibu wa mwanasheria wa klabu ya soka ya Yanga Alex Mgongolwa, CAS anasema imeleta taarifa nyingine juu ya hukumu na shauri hilo kwenda hadi Oktoba 21 kutoka Septemba 29 waliokuwa wameitangaza hapo awali, au tarehe ambayo ilikuwa imetajwa awali, na sasa kutakuwa kuna mabadiliko ya tarehe na imesogezwa mbele mpaka mwezi wa 10. Mgongolwa amesema taarifa waliotumiwa haijaeleza sababu ya kusogezwa mbele kwa kesi hiyo, lakini kutokana na uzoefu wake anasema anaamini shauri la rufaa na madai kawaida huchukua muda mrefu kwa kuwa huonekana lina hoja ya msingi. Na kama unafuatilia pia kumekuwa kukisogezwa mbele sana, ama imekuwa ikisogezwa mbele mara kwa mara. Ikipangwa hii itatoka taarifa tena kwamba kumesogezwa ama kuna 1 2 3, kuna hiki kuna kile, kutoka hii kesi ilivyokuwa imeanza Unguruma. Kwa hiyo nafikiri huenda ndo hayo masuala ya uchunguzi kuweza kujiridhisha. Kwa hiyo lazima ichukue muda mrefu sana kuhusiana pia na shauri lenyewe jinsi lilivyo. Anasema hivi Alex Mgongolwa, tumepokea taarifa ya kusogezwa mbele kwa hukumu ya shauri letu, lakini haijaelezwa sababu za kupelekwa mbele, ingawa siku zote shauri la rufaa au madai huchukua muda mrefu kutolea maamuzi kutokana na kuonekana aliyeleta madai kuwa na hoja ya msingi. Kwa hiyo huyo anachukua muda mrefu sana kwa jinsi ambavyo wanapima mambo ya ilivyo na mtu ambaye ameweza kuweza kupeleka shauri husika. Akaendelea kusema kwamba taarifa walioileta ni kwamba Oktoba 26 mwaka huu ndio tarehe iliyotazamiwa, akieleza kwamba alichokisema kwenye taarifa hiyo ni kwamba mwamuzi ameamua kupeleka mbele shauri hilo dhidi ya Bernard Morrison hadi Oktoba 26. Tumewaambia kwamba tupo tayari kwa uamuzi wowote utakao tolewa. Mwisho wa kumnukuu Bwana Alex Mgongolwa kuhusiana na hilo shauri bwana la Bernard Morrison pamoja na mahakama ya usuluhishi wa masuala ya kimichezo kwa maana ya CAS, kule jambo lilikuwa limeshakwisha kufika kule. Kwa hiyo mambo bado magumu. Nafikiri tusubirie sasa tuweze kuona hiyo tarehe nyingine ambayo umeitaja ama mwezi mwingine ambao tena umetajwa kwamba maamuzi yapi ambayo yatatolewa baada ya kuweza kujiridhisha, baada ya kuweza kuangalia kwa pande zote mbili na kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa, kwa sababu kila mmoja bwana anatamani haki ipatikane, au kila mmoja anatamani kuona kwamba kuna kitu kinatokea kuhusiana na kesi hiyo. Ni mwaka sasa unaenda toka Yanga walivyoamua kuweza kupambana kuhakikisha kwamba wanasimama au kuhakikisha kwamba wanapata haki yao, kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba haki haitoki, huwa haipotei ila huwa tu inachelewa. Kwa hiyo haki siku zote haipotei ila kuna kuchelewa tu. Kwa hiyo ikifika muda basi itakuwa inapatikana. Wewe unasemaje? Mtazamo wako ni upi kwenye hili na kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa wakipambana kuweza kuhakikisha kwamba wanatimiza azma yao kwenye hili swala? Karibu sana, yaache maoni yako, alafu mimi nitayapitia na nitakuwa nikiyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Bado taarifa ni nyingi, tunaendelea kuweza kukujuza kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mkaribisha na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Baadaye tena.